Mwanafunzi mwenye ulemavu wa macho katika shule ya vipofu ya Thika alipata matokeo bora na kuibuka miongoni mwa wanafunzi bora katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 mwaka 2024 uliotangazwa hivi majuzi baada ya kupata alama ya A katika mtihani huo. Wakati huo huo, Mohamed Abdikadir kutoka shule ya upili ya Eastleigh aliibuka na matokeo bora baada ya kupata alama ya A-, alama ya juu zaidi ambayo shule hiyo imepata katika kipindi cha miaka 8 iliyopita. Mwanahabari wetu Opicho Chemtai na taarifa kamili.
Mzaliwa wa kaunti ya Nyamira Levi Kabasa, ambaye anatoka katika familia maskini, alipata matokeo bora baada ya kupata alama ya A katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 wa mwaka 2024. Ingawa alipitia changamoto nyingi haswa baada ya kupoteza uwezo wa kuona akiwa katika shule ya upili ya Moi Gesusu, hakuweza kuzuiliwa na hali yake.
Stayed for home like 4 months when my teachers from Moi High School, Gesusu, helped me to link up with Kenya Institute for the Blind, where I took a course of rehabilitation that enabled me to join this great school, Thika High School for the Visually Impaired.
Katika shule ya upili ya Eastleigh jijini Nairobi, ilikuwa sherehe shuleni kwa mwanafunzi wao bora aliyepata alama ya wastani ya A-.
Even in the leadership, he was a school captain. He was able to juggle all the roles that he was given by the school, despite being heavy.
Alama ambayo lilirekodiwa mara ya mwisho katika mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2016.
They did not believe that we can get that number. But now that we got the number, 8 of them, everybody is very happy. Even the teachers are very motivated now. You have made it. Yes, yes.
Thank you, Chair.
Mohamed Abdikadir mwenye umri wa miaka 20 anaelezea siri kuhusu mafanikio yake.
So from 3 third term is when I started studying very seriously. And you can imagine I scored an A-. If I started a little before, or if I had started discovering myself a little before, I would have been very far.
We used to wake up at 3 a.m. and we will be in class, and I will teach him. After that, at 6 he would go to school, and then he would come back. By 4:30 he would be at the tuition center.
Na baadhi ya wanafunzi waliokuwa wakisomea chini ya ufadhili wa serikali ya kaunti ya Makueni na kufaulu zaidi wanaomba kuongezewa ufadhili huo ili kuwasaidia kuendelea na masomo katika taasisi ya elimu ya juu.
I have seen some students at home because of lack of school fees, and I really pray that the county government gets to know this.
Opicho Chemtai, Darubini.